Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa man yabtaghi ghayra islama dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal akhsirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kuleta mwangaza katika ulimwengu na kuutoa katika giza. Alhamdulillah, ikiwa leo ni siku nyingine katika masiku, Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia neema ya Uislamu na pia vile vile neema ya afya, tukaweza kuona siku nyingine tofauti na siku ya jana. Leo tuko katika msikiti ambao kwamba unaitwa Masjid Rayan, ni msikiti mpya kabisa. Leo ndio adhana ya kwanza imetolewa, adhana ya kwanza na watu kuweza kusujudu katika swala ya dhuhuri siku ya leo biidhnillah karim. Alhamdulillah, leo nimekutana na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wametoka katika ujahilia ama katika dini za upotovu na kuingia katika Uislamu. Ndugu yangu wa kwanza naweza kumwamkua mtu nani ndugu yangu?
Assalamu alaikum, kitu cha kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Ali Abdul.
Ali Abdul.
Yeah.
Kabla kusilimu kwako ulikuwa unaitwa nani?
Kwa naitwa Eric Ontweka.
Eric. Eric Ontieka.
Eh.
Bwana Eric Ontieka, ndio kabla ya kusilimu kwako ulikuwa katika dhehebu gani la Kikristo?
Ya Kristo ilikuwa dini ya Sabato.
Sabato.
Yeah.
Ulikuwa ni Seventh Day Adventist Church.
Eh.
Hasa unatoka maeneo ya Kisii au unatoka maeneo gani kule?
Okay, mimi natoka Kisii, nyumbani ni Kisii, lakini sasa kwetu ni hapa ng'ambo tu.
Kisii. Mbiore.
Eh.
Mbiore.
Yeah, buya sana.
Okay.
Eh.
Toka hapa ng'ambo, Kaptembwa.
Ng'ambo Kaptembwo ukiwa hapo Nakuru West, unaenda ng'ambo. Ukiwa Nakuru West unavuka unakuja Kapkures.
Ndio, unavuka vuka mtoni. Unakwenda Kapkures.
Ya Kapkures ya.
Asante. Kilichokufanya wewe kusilimu na kuacha dini yako ambayo kwamba umezaliwa nayo ilikuwa ni ipi?
Kilichonifanya mimi nikasilimu, nilipoanza kufuatilia katika dini zote, nilipata Uislamic ni dini ambaye ina ukweli mwingi mno sana, na mimi Islamic nimeishi kuipenda. Yeah.
Sasa tangu usilimu na muda gani ndugu yangu?
Okay, tangu nisilimu saizi nina miezi 5.
Miezi 5.
Sijakaa sana tangu nisilimu. Yeah.
Basi Mwenyezi Mungu atakuongoza inshallah.
Inshallah.
Basi tukipinduka upande wetu wa pili, basi kuna ndugu yetu ambaye kwamba tutapenda kujua majina yake na tuweze kusalimiana naye, tuweze kufahamikiana. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio, kwa majina mimi naitwa Sheikh ama Ustadh Abubakar Koech. Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Isa Otieno.
Isa Otieno Osaure Intie Ikielewa wachi.
Osare. Antie. Onge wachi.
Asante. Huyu ndugu yetu kutoka sehemu za Nyanza na baada ya kusilimu kwake ameitwa Isa Otieno. Je, kabla ya kusilimu uliitwa nani?
Niko naitwa Tobias Otieno.
Tobias Otieno. Naam bwana Tobias Otieno. Mashaallah, unapendeza. Hata nilipokuona nikasema pengine ndio imamu wetu leo atatusalia katika hii msikiti. Lakini uliponiambia kwamba umesilimu nikapenda tuzungumze mawili matatu. Je, kabla ya kusilimu ulikuwa kwenye dini gani?
Mimi nimezaliwa kwa Seventh Days.
Kanisa la Seventh Day.
Babangu alikuwa ni Seventh.
Sasa ulikuwa nisema, unajua Seventh Day nilipokwenda kule sehemu za Kendu Bay nikapata kizazi kinatoka huko sana
Na alikuwa anafanya biashara ya Migori Town.
Migori Town. Okay, mzee wako.
Sasa baada ya kuaga mimi nikiwa mchanga, mimi ndio last born kwetu. Ndugu zangu wakaaga, nikabaki na wandugu wawili.
Wawili.
Mimi na yeye tulikuwa wawili sasa.
Ndio. Ndio.
Akanichukua akanileta Nakuru. Kunileta Nakuru akagonjeka akapiga. Na tulikuwa tunaishi kwa plot ya Zubedi.
Pole pole. Azubedi.
Yeah.
Ndio. Huyu mzee Azubedi ambaye kwamba ni mzee tunamfahamu.
Sasa kuanzia hapo ndio ndugu yangu alikuwa anafanya kazi kwa Zubedi hapo.
Ndio.
Na tulikuwa tumezoea na watoto wa Zubedi mpaka wasichana mpaka vijana wote. Sasa ni kama watoto wake.
Ndio.
Nikaambiwa nitakaa hapo sana.
Kwa mzee Zubedi.
Akaanza kunilea. Na kwa sababu sikuwa na dini, kwa sababu sijawahi ingia kwa kanisa. Mimi hakuna kanisa nishaingia. Babangu ndiye alikuwa anaenda kanisa, lakini mimi sijawahi ingia kanisa. Nikapenda Uislamu, roho yangu ikapenda Uislamu na nikataka kuwa Muislamu sana. Nikaambiwa lazima nitasilimu.
Baada ya kusilimu.
Unajua ukisha silimu nikafunzwa dini. Pole pole tu nikaanza kwenda madarasa ya watu wazima kufunzwa dini hivyo hivyo. Nikajua dini. Nikalelewa hivyo, unajua ni baada ya kusilimishwa nikapelekwa kwa Hassan. Hassan ile ndugu ya Zubedi. Ndiye huo ndiye Akanilea kwanza, akanipea kazi, akaniambia utakaa hapo. Na kijana wake huyu alikuwa anasoma Furaha Swale.
Swale Hassan. Rafiki yangu sana Swale Hassan, naam.
Sasa tukazoeana nao na ule unajua na vijana wawili Abdi na Swale.
Aha.
Wote hao sasa tumependana mpaka wa leo.
Ndio.
Hata wananitembeleaga hapo kwangu.
Ah, mashallah, mashallah. Kwa hivyo baada ya wewe kunini, je, ulipata kuoa Muislamu ama vipi ilikuwaje?
Si nikiwa kwa tunafanya biashara na Zubedi na nani na Hassan, unajua alikuwa na duka tamu, na mimi nilikuwa namsaidia, nilikuwa nafanya kazi ya kwa hiyo duka miaka yote nikiwa kijana mdogo sana.
Mhm. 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 Ndio.
Kakua nikakomaa nikiwa kwa hiyo duka tu. Tulikuwa saa ikifika saa swala tunafunga duka, naingia mosque, naenda kuswali, narudi. Sasa yeye ikafika wakati ninataka kuoa, akaniambia sasa, wewe hata ukipata msichana Mkristo mpendana naye, kuna msichana kuna kuja hapo kwa duka kununua nini, si tukazoeana naye,
Mhm.
nikaambiwa, akaniambia sasa, huyu msichana mtaishi naye kiharamu, ni lazima aende asilimishwe na wazazi yake wajue.
Mhm.
Juu kwao ni hapa Ngashura tu hapa, ni Mkikuyu.
Mhm. Ndio. Aha.
Sasa akapanga, mimi ndiye nilipanga kila kitu, manake ndio babangu amenilea.
Aha. Mhm.
Akapanga siku ya nikaa, msichana akaletwa, wazazi wake wakuja, kaenda kasilimishwa, tukafunga nikaa.
Mashallah. Naam, tangu baada ya wewe kufunga nikaa na kuingia katika Uislamu, alhamdulillah. Je, una watoto ngapi mpaka kufikia sasa hivi?
Nina watoto wawili, vijana wawili, wote ni Waislamu.
Wote Waislamu. Mashaallah, neema kubwa. Naam, basi kwa watazamaji wa Koech Abubakar Dawa Kenya na wafuatiliaji wetu, leo tuko katika kipindi chetu cha Waliotoka katika Giza na pia katika Nuru. Basi tumepatana Bwana Isa Otieno ambaye kwamba kabla ya kusilimu alisema anaitwa Tobias, lakini sasa hivi jina Tobias tulifunga kwenye bahasha ama kwenye box tukasafirisha.
Tobias Otieno. Nilifunga kwa sababu hata nilichukua kipande ID yangu imeandikwa Isa Otieno.
Naam, tukachukua jina hii tukaipeleka ng'ambo kule kwa wazungu, akabaki na jina la Kiislamu ambapo kwamba sasa hivi anaitwa Isa, na Isa amechukua jina la Nabii Isa ama Yesu.
Yeah.
Wale wa Kristo wanasema wanampenda Yesu, lakini hawezi kusikia kuna mtoto wao mdogo anaitwa Yesu, lakini utapata tunamjua Isa ndio jina lake kamili, tutapata tuna jina Isa.
Kweli.
Kwa hivyo na Isa, hawa wazee ambao kwamba ni mzee Azubedi mali marhum, Mwenyezi Mungu amfanyie pesi na amfanyie kaburi lake kule katika bustani ya peponi. Unaniambia alikuchukua mtoto wake kabisa,
Nikiwa mchanga.
ndio akakulea
Hata ndugu yangu kuaga akanisema huyu ataenda, wewe utakaa hapa.
mpaka leo umeshika Uislamu na unazidi kumkumbuka mzee.
Mpaka wa leo.
Asante.
Manake nilikuwa kijana mdogo. Mimi nilisilimishwa nikiwa kijana mdogo, sijaoa. Na nimeoa kwa Uislamu, watoto wangu wamezaliwa kwa Uislamu, wajukuu wangu ni Waislamu, hata wanaenda madrasa Bonde.
Okay. Asante sana. Kwa hivyo watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya, leo tumekutana na ndugu yetu ambaye kwamba ametoa simulizi za furaha ama simulizi za kufurahisha kwamba yeye kabla ya kuwa Muislamu alikuwa ni Mkristo na alikuwa katika dhehebu la SDA, Seventh Day Adventist Church, yani kanisa la Kisabato ama siku ya saba. Na upande wetu wa pili pia tumekuwa na ndugu yetu ambaye kwamba anaitwa Ali. Naye Ali ametoka katika dini ya Kisabato pia vile vile. Alhamdulillah, leo ni neema kubwa sana kabisa kupata baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa katika dini ya Kisabato ama katika dini ya Sabato, ambao kwamba dini hiyo haipo. Dini hiyo haipo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akamjalia nuru ya Uislamu na ndugu yangu nuru ya Uislamu. Je, mwisho kabisa ndugu yangu, je, ungependa kuambia nini wale ambao kwamba wanakutizama siku ya leo na hali ya kuwa hawajapata nuru ya Uislamu?
Naam. Mi ningependa kusema ya kwamba wale ambao wananitazama vile ambavyo nimesimama hapa hivi, ningependa kuambia mandugu zangu, mkae mkijua ukweli penye upo ni dini ambayo ni ya Islamic. Na ukitaka kujua ukweli ambayo penye upo ni dini ya Islamic, fuatilia sana, utajua ukweli penye upo. Na ni dini ambayo ni ya ukweli, na fanyia ukweli penye ambayo Mungu anataka. Ya, hivyo ningependa kuambia.
Asante sana. Je, wazazi wako ambao kwamba walikuzaa wewe bado umewahi kufanyia bidii waweze kusilimu? Umesema tangu usilimu na muda gani?
Oh, sahii tangu nisilimu sahii nina miezi 5.
Miezi 5.
Ya.
Asante sana. Kwa hivyo unawahusia na kuambia wale ambao kwamba hawajasilimu waweze kuja katika Uislamu, ndio njia pekee ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaijua Kwa maana Mwenyezi Mungu tayari kashatoa ahadi ya kwamba yote atakayechagua dini isiyokuwa dini hii ya Kiislamu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mwenyezi Mungu hataikubali dini hiyo, naye katika akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Je, ndugu yangu Bwana Isa, je, ungependa kutoa wasia gani kwa wale ambao kwamba bado pia hawajapata neema ya Uislamu?
Mimi ile ninawaambia dini ya Uislamu ni dini ya haki na ukweli, haina uongo, haina ukora mingi. Mimi roho yangu impenda dini ya Kiislamu sababu ya ukweli.
Asante sana. Asante sana. Basi tukiwa tunazidi kuendelea, pia kuna ndugu yangu Rono ambaye kwamba ningependa pia na yeye pia tuzungumze mawili matatu kuhusu Uislamu naye pia vile vile. Asante sana. Alhamdulillah, Allah kujalie na kuzidishe. Una msemo katika Uislamu, lakini mtu akikuangalia utafikiri ni Sheikh wa miaka 70 inshallah.
Asante sana.
Yes.
Yeah.
Bwana Rono.
Acha mimi nikimbie.
Naitwa Kiptoo.
Okito Yamune Ngoromale.
Achamegei. Matinye ng'al.
Asante sana Bwana Rono. Kidogo alhamdulillah, umesema dini gani? Kabla ya kusilimu ulikuwa dini gani?
Nilikuwa AIC.
AIC, African Inland Church.
Nilikuwa AIC. Inland Church.
Hiyo ndio kanisa Wakalenjin wengi wako. Kwa hivyo inshallah nitaomba Ali Bilali aje pande kidogo aweze kuzungumza na Kiptoo kidogo mambo mawili matatu, na pia vile vile apate kumhoji mambo mawili matatu katika yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemjalia, na inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Yes, umesema unaitwa Kiptoo au Hussein Kiptoo.
Naitwa Hussein Kiptoo.
Basi hata mimi pia vile unavyoniona hapa naitwa Ali Kipkemoi Arap Kogo.
Mashaallah.
Kaa kwano?
Abunu Eldoret.
Oh, ichitab Eldoret.
Abo Eldoret.
Komosta ano eng Eldoret?
Kesses sub county nebo Uasin Gishu.
Oh, ichi. Okay. Sawa sawa kabisa. Tos nee nekiker eng Uislamu kotile kanacham dini nebo Kiislamu amoche aek Muislamu?
Ane korok ngaweke let ko kingami emetab sang bitonin, kami emetab Sweden.
Kimi komosta ano? Oh, Sweden.
Ane achame alabati.
Oh, ii labatindet.
Achame alabati.
Sawa sawa.
Sasa ko kiketuiye ak biikab Waislamu chechang eng emonotok, rwoik alak komi Said
Labatik kimi olin. Sweden. Ehe.
ak alak chemamuch anai kainaikwak.
Oh, ehe.
Age kekure Mahmud, Osman.
Ndio. Yes.
So kocham ko encouragena kolechina nyo gaa, nyo, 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 nyo dini.
Oh, kolenjin nyo dini nebo Kiislamu.
Eh.
Ehe.
Atebi
Fafanua, mtafafanua kizipi?
Saa ndugu yetu anaitwa Hussein
Kiptoo.
Kiptoo na anasema kwamba yeye kitu ile ambayo kwamba ilimpendeza kwa Uislamu, alikuwa ni mkimbiaji na alikuwa akikimbia katika nchi za Sweden kule nje. Sasa anasema akiwa kule alikuwa akikutana na baadhi ya Waislamu ambao wako huko na wakawa wanashirikiana kwa mambo mingi na wanamzungumzia kuhusiana na Uislamu. Kwa hivyo na hapo ndiyo akapenda Uislamu. So itestai.
Naam, kuanzia hapo
Kong'et kong'ololun bichukai.
kong'eten yotok anyun kokona motivation bichu.
Eh.
Ki 2015.
Ehe.
So anyo Kenya.
Ehe.
So atebi kabisa the whole of one year.
Itebi en Kenya.
Atebi en Kenya kotawendi AIC.
Ehe.
2016 aweke Denmark, awe Denmark.
Ndio. Iweke Denmark.
Abaketuiye ak bichu kiche kora eng labatet. Komatil kora ng'olyo.
Kotestai kong'ololun kokeny.
Kota kolenjo anyo Uislamu kora, kota suspendan.
Sawa sawa. Ehe.
So yanyo back to Kenya after a period of time nekatebi eng Denmark, ko ki anyawe sukul as Moi University main campus.
Kibit Kenya. Eh. Oh, en Eldoret.
Yami main campus ko kimi crusade nebo Christian Union.
Eh. Ehe. Kinyokwamdoi eng yoto.
Kiamdoi eng sukul hall kiwanja sang.
Eng sukul orit. Ndugu yetu anazidi kutufafanulia, anasema alipokaa kwa muda hapa Kenya, akarudi tena kule Sweden. Alipofika kule akazidi kuongea na akakutana na wale wale watu, lakini hakukata neno. Alikuwa aliongea na wale Waislamu wenye walikuwa huko na akarudi tena hapa nyumbani. Alipofika nyumbani hapa akawa kuna crusade kubwa ambayo kwamba ilikuwa inaendelea Kesses ni Moi University kule Eldoret. Sasa akawa katika ile crusade. Kotestai crusade ani amdai.
Kong'eten crusade ini anyun ko kimi ko ki after kira crusade, then the next day ko kimi mjadala nebo Wakristo versus Islam.
Waislamu. Okay. Kikure muadhara, yeah.
So mwadhara ya ko kimi kiy neu noto.
Yes. Eh.
Ko kiyai eng sang Moi University hostel sang.
Aha. Ndio.
Kimi Waislamu komasin, komi Wakristo masin.
Komi Wakristo komasi.
Wewe mi kama simba wa Kristo.
Kotomi mastab Wakristo.
Sasa.
Now eng yutok awe sang. Mami Muislamu amami Wakristo. Katebi as atonon kityo eng sobenyu anegei. Komit maswali, question.
Watu wanauliza maswali.
Maswali wanaulizana katika hiyo mjadala.
Hiyo mjadala.
Yes.
Yaani kulikuwa na mjadala kati ya pale university, kukawa yani kulikuwa na crusade. Baada ya crusade ilipoisha, kesho yake siku ya pili kukawa na mjadala pale ambapo kwamba ilikuwa ni muadhara baina ya Waislamu na Wakristo. Sasa anasema wakati huo ikawa amekaa kando, sasa hayuko tena kwa Uislamu wala hayuko kwa Ukristo, mjadala unaendelea.
So mjadala iliendelea kwa muda wa siku 4.
Betusiek ang'wan.
Ang'wan.
Ndio.
Betut nebo mut. Malechi as Muislamu kanyo dini.
Yeah.
Lakini amalechi Mkristo amatawe kanisa.
Amatewe kanisa ako tom ichut Uislamu.
Atebi 2017.
Naam.
Awendi Canada.
Labatet kora.
Awendi labatet.
2017.
2017.
Ndio.
Arawetab 3.
Ndio.
Anyo yami Burnt Forest koyait karit.
Oh, inye nekikete anan kikimutin?
Kikimuto.
Oh, yeah.
Kingoyait karit ang'et anyun eng yuto komi msikiti yo Burnt Forest Konyas muadhin na ng'alali
Nyo bo Burnt Forest, nomi oret. Nakure biik, nakure biik nyokosa.
Komwa. Ko eng yoto kityo kotare ale ngawa akine as tilenyu ra.
Haya, ndugu yetu ako na jambo ambapo kwamba anasema baada ya muda, baada ya ile crusade alikuwa hajaamua chochote na hajaamua kwamba atakuwa Muislamu ama atakuwa Mkristo. Akawa sasa anaelekea Canada. Baada ya kwamba anaelekea Canada, ametoka pale Uasin Gishu akija upande hii. Alipofika pale Eldoret ni Burnt Forest, gari ambayo kwamba alikuwa nayo ikaharibika. Sasa katika ile harakati ya bado kutengeneza gari, akasikia mwadhini. Mwadhini ikawa inaadhiniwa pale katika ile msikiti. Hapo hapo akaamua, "Wacha niingie ndani ya msikiti." Sasa tumsikie anaendelea kutuambia nini ilitendeka baada ya kwamba alipoingia katika msikiti. Kotestai.
Kachut kityo msikiti, abateb kityo ale ng'o neindochin msikiti. Kolecho oro ni boyot. Kunoto kityo ko imam.
Imam. Ana nikure Ali eng yoto.
Ne Ali eng yoto, yes. Ali Musa boyot ni.
Baadaye boyot age
Ko kimi kijana nekekure Mohamed Yusuf Kipruto. Kolecho Kipruto, manyoru, imeche ilya? Alechi ameche ateb maswali aeng kosubkei ak koi.
Imeche itebe imam.
Sasa amatil kole amu katil anyo ii.
Ile kanya teb ng'alek chu oeng somok.
Kolecho kityo mami kiy age. Imwa kityo ng'alek oeng. Ng'oliot agenge. Ile kityo la ilaha illallah Rasulullah.
Muhammad
Nakany tu mwa kainet neimoche.
Ndugu yetu anasema baada ya kuingia kwa ile msikiti akauliza ni nani kiongozi wa hii msikiti. Sasa akakutana na kijana mmoja anaitwa Yusuf Kipruto.
Yusuf.
Kipruto akamuuliza, "Unataka nini hapa msikitini?" Kipruto akamueleza kwamba mimi nilikuwa nataka kiongozi wa hapa, niko na maswali mawili ambayo kwamba nataka kuuliza. Akamuuliza natakaje, akasema nataka kusilimu. Akamwambia basi haina maswali mingi, ni kutoa tu kalimatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na anakuwa Muislamu. Kolenjin any maswali ko choto. Tebutik.
En yoto kityo kolecho kaiwe Muislamu imeche kainet.
Oh, kingomwa kunoto iyan sana.
Ayan kunoto. Akalechi ameche Hussein.
Takbir.
Allahu Akbar. Kolenjin ilenji amoche kekuren Hussein.
Ale kityo Hussein.
Akoek kainet.
Kunoto kityo.
Okay.
Akalechi ami asete. Atya alechi kaiyoe nee sanai dini ako olinyo kobo AIC. Anegei kityo na kijanayat ak family tugul kobo biikab AIC. Tos ipkoima bichun? Kolecho acha, kayaneng'ung ak Mungu ng'ung inyegei.
Bas, kole ndio Mungu.
Atil kunoto mataweke let.
Aya, so angin iweke Itestai ak bani kama meweke gaa?
Kinawe. Maweke. Awe Canada, ibalabat eng Canada arawetab 5. Atya awe Malaysia, ipkonamcho Ramadhan as oloto.
Oh, okay. Ramadhan ita konyorchi Malaysia.
Kuala Lumpur.
Ndugu yetu alipomaliza kusilimu akaendelea na safari yake, hakurudi nyumbani. Anasema maswali aliuliza pale, sasa familia yangu wote ni wa AIC, nini itafanyika? Yule ndugu yake, ndugu Muislamu aliyekuwa pale, akamwambia kwamba wewe bora umemwamini Mwenyezi Mungu, sasa mambo yote Mwenyezi Mungu atakuongoza. Akaendelea na safari yake, akaenda Canada, akaenda kukimbia kule. Baada alipomaliza akaelekea pande za Malaysia. Alipofika Malaysia, pale ndio alipata Ramadhani Ikamkuta kule. Na hapo ndio ikakuwa ni Ramadhani yake ambayo kwamba Mungu alimjalia ikawa ndio ya kwanza alifungia Malaysia. What study?
Kiami Malaysia asaker the way Waislamu they are so compassionate. Biik che yani biik che concern ak biik alak. Ibolechi kityo chito Muislamu tinye unity ne strong.
Ikere tinye kibagenge ak biik kabisa.
Alechi ane atinye less than 2 weeks kitambo anyo amu kiawe Canada one week, 2 weeks akawe sang korok aweke Canada atya anyo olin.
Kong'ete ichut Uislamu.
So alen just ameche anai dini zaidi.
Biikab Malaysia.
Ameche aetunenyi ng'olyondoni dini.
Ng'olyondoni bo dinitab Kiislamu.
Komwowo as kokona kitabushek chekisoman. Akoneta kolecho amu kotokoitot komefastan kou yekifastani ai kiy nekile passion.
Oh, irat kura itebi koron na ko saisiek tutikin
Imuch iboisie kunoto. Ngikas komuchin ilya ko tun ketar labateng'ung koimuch ilipishan.
ityach.
Kolecho ngot keribin eng yu ngot imi ak manager anan ko ng'o komie ilya komie isub chemwoun lakini tun kabeshe irat inyegei betusiekuk.
Isib ng'alek chemwoe manager. Ndugu yetu akaendelea pale Malaysia na akasema yeye ako na wiki kama 2 tu tangu aingie kwa Uislamu. Basi watu wa pale Malaysia, Waislamu pale Malaysia, mandugu zake wa Malaysia, akaona kweli wako na uhusiano mzuri na wako na Waislamu pale Malaysia walikuwa na umoja. Ndio akamwambia, wakampa ushauri kwamba kwa sababu yeye bado ni mgeni katika dini na vile vile wako na mameneja wao huko na nini, kwa hivyo awe akifunga na akisikia imemlemea basi anaweza punguza ama anaweza fungua ama anaweza funga kama ni leo kesho awache. Na vile vile atakapo, kwa sababu pia yeye ni mgeni, ni msafiri, alikuwa ni msafiri. Sasa kwa hivyo haikuwa ni lazima kwake kufunga. Akaambiwa kama unaweza funga na ukafungua wakati mwingine, alafu hiyo siku zingine ukifika nyumbani utaendelea na siku zako. Itestai rate.
Atestai kiakilgei iman kiatar. Mawe angot shortcut kiatar.
Oh, ki rat ku Waislamu itar tugul.
Akwo Ramadhan kunoto. Kialechi ngo msikiti au penye ameny. So mateketebi ak manager.
Oh, matobo tebi ak manager eng olin. Koni kaichobwo.
Kialei manager metawe labateni iyopwo iyoptoiwo situn nyalabat tun katar
Okay.
Koyanwo manager makitilgei kolecho kityo imeche iwe imwowo akonin tikitit.
Imache iweke Kenya.
Amache awek Kenya.
Oh, so matewe laba laba tena kimiten olin.
Matalabat kiamuan kityo arat atar kityo kunoto.
Irat itar iweke Kenya. Sasa kwa hivyo ndugu yetu anasema alipofika pale Malaysia akawa ameongea na manager na akafunga Ramadhani yake mpaka akamaliza. Lakini aliambia manager, mimi nimeona sasa wacha niendelee na Ramadhani. Kama ni mambo na mbio utaniahirishia, nitakuja kukimbia wakati mwingine. Sasa ndugu yetu manager akamkubalia, akawa akafunga Ramadhani na manager akamwambia siku yoyote ukitaka kuondoka utaniambia, nitakupa tikiti yako. Sasa ndugu yetu akawa na anaendelea na kufunga, akawachana mbio, ndio akarudi Kenya, ndio akarudi baadaye kwenda kufunga kulingana na imani ambayo kwamba inaonekana alikuwa ameshika imani thabiti, Mwenyezi Mungu alikuwa amemuongoza. Hii Ramadhani ni
Katar Ramadhan ane komie na macheru angot silingit. Ako kiatinye chepkondok chechang melen kimatinye. Yaani kaek Waislamu chu kaek concern ak ane kora zaidi.
Na ndugu yetu anasema akienda huko hakuwa mtu ati hajiwezi. Ni mtu alikuwa na pesa zake, lakini anasema Waislamu pale ni watu wa kufanya ikiramu, walimkirimu, hakutumia hata peni moja, au ndo alimshughulikia mpaka Ramadhani ikaisha, kwa futari, daku na kila kitu.
Na mameny msikiti kora kikikono kot nekararan nea.
Na hakuishi kwa msikiti, alitafutiwa nyumba tena mzuri tu akawa na ni Waislamu.
Kikikono ole kararan kabisa hoteli smart kiatebi komie. Tun anyo as Kenya 2018 kokabek kenyit atau as acheng neranik ak alechini obwa kararan oli.
Ilenji oh kwa Uislamu.
Atau as ayai somanani.
Oh, isoman ng'alekab dini.
Ayai somanani online ak biikab Sweden. Bichu kitou kobarchunake alechi as atau ayai as online ng'alechu sasa.
Okay. Oh, inam ing'ololchi ichek itebe maswali yako kowolu.
Ng'alekab dini sai kiayai online ane. Mawe madrasa chu ko online.
Oh. Okay. Sasa ndugu yetu alipomalizana kule akarudi 2018. Sasa anasema alipofika hapa akaanza kuhimiza wengine pia waingie katika dini ya Kiislamu na akaanza kusoma, lakini anasema yeye hajawahi kanyaga madrasa. Madrasa yeye amesoma kupitia kwa online na ndio anakajua Uislamu kupitia kwa online. Hii just kabisa.
Atestai kounotok akoi nguni ikere ile tomo aweke let anome awendi kabisa awe Muislamu as nga tomo awal ID nenyun Lakini ID ko ma imani, muguleldanyun nelya.
Tetesetai. Okay. Lakini ama So tos ilenchi nee any biikyok chekose, biikab kutit chebo Eldoret, chebo Kericho, chebo Transmara, chebo Nakuru ni, Kapronda bitonin ak Kenya mzima ak chemi dunia mzima, tos ilenchi nee kuhusiana ak Uislamu?
Right. Ng'oliot nomwochini ane, amwochini alechini tilet korok netai komi chito inegei.
Bas.
Uislamu komailasimishanin chi eng dini.
Iman iman.
Yekaitil kityo ng'olyong'ung ak Mungu ng'ung ko yoto kole lakini dinit neiyanat ako nematinye ng'alek chechang ko Uislamu.
Ndugu yetu ameongea kwa furaha, anasema kwamba yeye ushauri ambao anapatia mandugu zetu ambao kwamba ni Waislamu dunia mzima. Kwanza anaanza na Eldoret yenyewe ambao kwamba ndio nyumbani, Uasin Gishu, area za Kericho, wote ambao kwamba wanajua kwamba ambao ni Wakalenjin na vile vile makabila zingine watambue kwamba Uislamu ndio dini ya haki, na vile vile anasema si dini ya kulazimisha mtu, anahimiza tu watu waje katika Uislamu.
Basi alhamdulillah kwa neema kubwa kubwa tunashukuru na neema ambayo kwamba tumeweza kupata leo tukiwa na mashekhe wangu Sheikh Ali Bilal Kemboi, na leo tumekutana na mtu wa kwetu nyumbani kabisa, na tuna furaha sana kwamba ni mkimbiaji ambaye kwamba ameweza kutembea katika nchi za kifahari, nchi za hali ya juu, nchi mbalimbali. Ametaja nchi za Canada, Sweden, Malaysia.
Sweden, Malaysia.
Kwa hivyo ni mtu ambaye kwamba ametembea katika nchi mbalimbali, lakini angalia Mwenyezi Mungu anapomtaka mtu umfungulie kifo chake Uislamu. Kwa hivyo inshallah tukiwa mwisho mwisho wa kipindi chetu cha waliotoka katika giza kuingia katika nuru, na furaha sana kukutana na ndugu yangu, na inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe tena, na kama sio hapa Mwenyezi Mungu atukutanishe katika pepo yake ya Firdaus inshallah.
Amin.
Na pia vile vile ndugu yangu Bwana Isa, asante sana Bwana Isa. Je, Bwana Isa, mwisho kabisa kwa wale watazamaji wetu wanaotutazama, kitu kimoja ungependa kuambia nini jamani?
Ile jambo ningeweza kuambia ni waingie katika Uislamu, maanake Uislamu sio dini ya kulazimisha mtu, ni dini ya kweli kweli mtupu.
Asante sana. Kwa hivyo tumesikia jinsi ndugu yetu alivyozungumza, na kwa maana leo na shekhe wangu ndio ana asilia ya lugha kabisa, ningeomba aseme jambo moja kwa lugha yetu angalau kuwahusia wale pia vile vile watazamaji wetu ambao kwamba ni Waislamu na wako kabila letu, jambo moja utahusia inshallah.
Kitu ambayo kwamba nahusia ng'olyon nomwochini biikyok tugul chebo kutit chemi Kenya, ku nguni ang'ololi ane nguni ami Nakuru County. Ako Nakuru County kemi Waislamu chechang kabisa. Ako amwochini biik chebo Eldoret, chebo kutit, che Waislamu ak chema Waislamu. Chema Waislamu alenchini kabisa kobwa dinini ko dinit nemie ako dinitab Mungu. Ma dinit nekitebi biik ak kotungan anan kochop kole kimoche kekuren kiy anan kimoche keeku Waislamu. Nekilewenech dinini ko Cheptalel inendet anan ko Mungu inendet nekilewen keeku Waislamu. Ko nguni amwochini bororienyon tugul chebo Kericho, chebo Bomet, chebo Transmara ak Kenya komugul ak biikab kutit chemi dunia mzima anan chemi ng'weny komugul kobwa dinitab Uislamu. Ako kot komi tebutik alak tugul otebe kong'eten TV ninyon kewolwok kiy agetugul notindoi tebut agetugul. Ko ngunon en choto en nwokindo kou noton.
Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Huyu ni Sheikh Ali Bilal Kipkemboi, ni mmoja katika wahadhiri wakubwa katika mji wa Nakuru, na alhamdulillah wamefanya jitihada na bidii leo Uislamu kuweza kuenea katika sehemu mbalimbali, sehemu za mashinani, na alhamdulillah leo tumekutana na baadhi ya ndugu zetu, na alhamdulillah ndugu yangu mwisho kabisa amezungumza kuhusu wale wazee ambao kwamba walimuingiza katika Uislamu, haswa akiwa ni mzee wetu almarhum mzee Zubedi, ndugu yake pia vile vile mzee Hassan. Na alhamdulillah wote tunaomba Mwenyezi Mungu awafungulie afanye makaburi yao kule katika mabustani ya peponi.
Amin.
Mwenyezi Mungu azidishie wale waliobaki mali yao isipate kuzidi na kuzagaa katika kila sehemu. Pia vile vile tuombe Mwenyezi Mungu awasadishie familia waliobaki wapate baraka.
Amin.
Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, Mwenyezi Mungu azidi kuongoza, Mwenyezi Mungu azidi kufanyia mema katika dunia na katika akhera.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Asanteni sana watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah. Naam.